Hatoweza, hatoweza.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiwa ameongozana kwa ukaribu kabisa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiwa amefika katika uwanja huu.
Wananchi wa maeneo haya ya Bunju na namna ambavyo wanakwenda kuangalia jinsi gani ambavyo wanakwenda kuangalia.
Latifa.
Aha. Okay. Kwa unanyosha.
No. Unaona ilivyo hivi? Sisi tuko hapa. Kwa hichi kinakuja hivi. Kwa tuna hizi nyumba zote mbili zinakuwa zimeshaingia kwa tunapita nyuma huko.
Aha. Okay.
Kwa karibu na gari.
Nani mwenye nyumba hii?
Latifa, Latifa.
Mbona unalia kabla? Uhame tu kwa muda wako. Umeshaambiwa toka mwezi wa 11 mwaka jana.
Alafu tunanyosha hivi.
Hii yote. Hii kibanda.
Kwenye kona kibanda iko juu hapo. Hii hapa, hii hapa kwa juu hapo.
Ile pale. Au wewe uko kama ngoja aruke.
Watu wengine.
Tunaweza tukapita tu, lakini tupite kwa kule.
Ngoja atuonyeshe.
Kwa sababu inanyosha sasa hivi.
Nyumba inabaki.
Ikanyage nani hiyo nani ikanyage. Ndio mwisho wa kiwanja cha Simba kwenda chini kule.
Okay.
Ah, rahisi na ndio maana hata uendelezaji hajaweka ule wenye thamani sana. Unaona hizo nani mafensi yote haya hapo kwetu haya. Tunaonyesha kwenye ule mbuyu kule, ule mti mkubwa ule.
Ah, mbuyu pale.
Ule kule mbuyu.
Ah, huku kote.
Kote huko.
Aha.
Kwa kule kuna nyumba ambazo wanaishi watu hizi hapa. Kuna hizi hapa nyumba.
Ile namba 49 iko wapi?
Namba 49 hiyo.
Hii Hii hapa hizi mbili.
49 hiyo.
Hizi ndio hizi pamoja na kile gofa hii nyumba ile ndani ndio hii hapa.
Aha.
Ambao fence hii ndio hii hapa na ile fence ya ukuta ndio ile pale. Alafu ukienda huku mbele ndo kuna zile nyumba za wakazi wanaishi kabisa ndani. Huyu hapa ni mama hapa na familia yake wanaishi hapa na hivi vingine ni vibanda vidogo vidogo.
Nafanya kazi au wamiliki?
Hii ni ile nyumba ya udongo kwa chini ya mbuyu pale.
Aha.
Kwa njia nzuri ndio kama ni hivi unaweza kupita kwenda kutokea kule.
Twende.
Tunaweza tukazunguka hivi.
Mtazamaji wa Mpenja TV, ukiwa unaendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Mpenja TV, huu ni msafara wa mkuu wa mkoa wa Kinondoni Amos Makalla akiwa ameambatana kabisa na mkuu wa wilaya Upande huo wa Kinondoni, Mheshimiwa Godwin Gondwe pamoja na pia na viongozi wa klabu ya Simba akiwemo mtendaji mkuu wa klabu hii Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti Murtaza Mangungu wakiwa wanaendelea kuonyesha mipaka ya uwanja wa Simba Arena ambao huku Bunju, wakiwa viongozi hawa wamefika kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuendelea kufuatilia na kutatua kero wananchi pamoja na kuongoza klabu ya Simba kuhusiana na swala la mipaka ya uwanja wa Mo Simba Arena. Kama ambavyo wameshuhudia moja ya viongozi wa Simba, huu ndio mpaka wa uwanja wa Mo Simba Arena.
Pale alipoonyesha.
Alipoonyesha kunyoosha hivi sasa. Maana viwanja vya mwisho
Kwa kule. Nyumba inabaki.
nyumba inabaki, nyumba inabaki. Yaani nyumba ndio mwisho wa kiwanja cha Simba kwenda chini kule.
Aha. Basi kusawazisha ni rahisi.
Rahisi, na ndio maana hata uendelezaji hawajaweka ule wenye thamani sana. Hapo ndio tunafikia kwenda kufikia chini.
Pale.
Kwa
Hamjambo. Mnakaa humo ndani? Mnafanya kazi au wamiliki? Eh? Ah. Bosi uko wapi? Aha. Mpaka nione. Mkuu wa mkoa.
Sauti.
Oh.
Wakubwa wanajua baba.
Eh.
Wao wanajua sema.
Hapa palipozidi ni wapi?
hapa ilipozidi mwisho wa hii fence.
Ah, hapa.
Mwisho wa hii fence kuna ule ukuta wa kwanza ule.
Hapa.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa.
Wanajua yani fence yake inaishia hapa.
Hapa eh?
Hapa kunyoosha hivi.
Aha. Kwa hiyo nyumba iko safi.
Hii nyumba iko safe, isipokuwa huku chini kwenda kuongeza ni sehemu yetu.
Aha.
Najua wanajua mkuu, angalia pale alipofanya mwenye mjanja.
Toka ndio kulikuwa nataka kuonyesha nyumba za wakazi ambazo
Kategesha tu wavu.
Si unaona na huyo hapa anajua kabisa mwisho wake.
Kategesha wavu tu.
Eh.
sasa kurudi ndio maana nisema tupitie kule mheshimiwa, tupitie kule nyuma ndo tutashuka moja kwa moja kurudi hata uwanjani.
Eh.
Kwa sababu huko hatuna pa
Sawa, nilitaka mimi kuona humu.
humu ndani ndo kama nilivyokuambia, huu fence hapa kwanza ndo mwisho.
Aha.
Hii fence mwisho.
Kumbe ndo ile pale.
Unaona hata beacon pale ipo kabisa, inatenganisha kiwanja hiki cha huyu bwana na huku kwetu kwa chini.
Eh. Eh. Aha. Ah, basi kazi rahisi tu.
Huku kazi rahisi.
Kumbe hatubomoe nyumba. Mheshimiwa Diwani, ili eneo
Wanaingiana kabisa. Wanasema pale na hapa. Mama uwanja nadhani kwako nani? Uwanja kwa kwako. Kwa kwako wewe. Hizi hapa hivi kwako.
naona vikao toka mwezi wa 11 mwaka jana, serikali ya mtaa ilikaa imekiri kwamba ni wavamizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini sasa watoki? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo?
Mwenyekiti.
Yupo mwenyekiti.
Yupo. Mwenyekiti kwa mwenyekiti? Ipo mkuu. Mwenyekiti wewe hapa.
Nimeona muhtasari wenu.
Ndio mkuu.
Mnakiri kabisa kwamba mmevamia, watu wako wamevamia. Mmekaa kikao mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa nini hawaondoki? Halafu hamna maendelezo makubwa. Eh? Wanategea eh?
Mheshimiwa, kulikuwa kuna makubaliano ya busara ifanyike na viongozi wa Simba, ndio ilikuwa kisubiri.
Busara gani? Busara ni ipi? Busara ni ipi? Busara ni kama hii ya kuambia naomba muondoke. Ndio busara kubwa. Toeni vitu vyenu.
Ndio huwa busara, notice ndio busara. Lakini uvamie eneo la mtu halafu utake tena busara ni uonevu na uvunjifu wa sheria.
Busara ambayo Simba tumetumia ni kuwapa muda, kukaa nao, kuandikia barua, sio mara ya kwanza wala mara ya pili, na mpaka leo.
Ona fence hapa. Hii ndio inayotenganisha sasa eneo la Simba kushuka chini huko eneo la Simba.
Liko vizuri.
Biko ni hapa.
Hawa wanajua kabisa mwisho ni hapa.
Mwisho ni hapa. Biko ni hapa.
Biko ni hapa.
Na biko ni ya mwisho ambayo inafika mpaka kule chini.
Wanajua. Ni uwanja mkubwa mtakaojenga ni huu au mtafanyaje? Wewe ndio umejenga? Nani alikuuzia?
Hapana, sijauziwa.
Umejenga tu.
Muda mrefu sana.
Haya basi, asante. Haya, ana yeye hajauziwa, amejenga tu. Amejenga tu. Hiyo haina gharama sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.